Ni tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka 2021, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Lakini kama wewe ni mpya, usisahau kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapotokea. Asante. Moja kwa moja tuanze udukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia aagiza bilioni 34 zijenge soko la Kariakoo, lingine kujengwa Jangwani, aridhishwa na ujenzi wa daraja Tanzanite. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi, wanawake niliowateua hawajaniangusha. Habari katika ukurasa wa 2. Mpango ataka mahakama ya Afrika iwe huru. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Tanzania inao mabilionea 5,000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 20. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika wakili, hali ya Sabaya si nzuri, muombeeni. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. WhatsApp, Telegram vyatumika wizi mtihani utabibu. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ndege ATCL kupasua anga Ubelgiji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Gazeti Habari Leo limeandika wanafunzi 3954 warudishwa shuleni msingi sekondari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti ya Habari Leo, tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo lenyewe kwa ukweli na uwazi limeandika mwaka mmoja Dr. Mwinyi madarakani, serikali kuvilinda viwanda vya ndani, lengo ni kuhimili ushindani wa kibiashara. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Dr. Kikwete haimiza ukarabati majengo IMS. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika CCM yampigia saluti Dr. Mwinyi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Zanzibar kuendelea kusimamia usawa wa kijinsia. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2, na hivi ndivyo ambavyo umeandikwa ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Zanzibar Leo, tulitazame sasa gazeti Mwananchi lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Samia ajitusha zigo la machinga, atangaza kuwatengenezea eneo Jangwani, soko la Kariakoo nalo kujengwa kisasa, aeleza sababu za kubomoa bomoa vibanda vya machinga, bungeni nako wawasha moto. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3 pamoja na ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika wanasheria wajitosa kumsaidia aliyefanya mtihani la 7 gerezani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti Mwananchi limeandika shahidi azusha utata, kina Kibatala wapinga. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Hii ni kuhusiana na kesi ya Mbowe. Miaka 60 ya ujenzi wa miundombinu ya usafiri nchini. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Askofu Niwe Mugizi Ruzoka wanusurika kifo ajali ya gari wakienda msibani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Pata nakala yako gazeti Mwananchi liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu leo, ikiwa ni nakala maalum kwa ajili ya vijijini. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni neema kwa machinga. Rais Samia asema nia yake ya kuwaweka maeneo yenye staha, shilingi bilioni 34 kutumika ujenzi wa masoko mawili mapya. Habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika mitihani ya utabibu kurudiwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Gazeti Uhuru limeandika Tanzania sasa ina mabilionea 5740. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Uhuru limeandika ziada mchele yafika tani milioni 2.1. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Hatutajitoa mahakama ya Afrika, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Uhuru. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Uhuru, ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni shahidi kesi ya Mbowe aomba radhi kizimbani. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Sakata la machinga la tinga bungeni, kamati ya bajeti yapendekeza mambo manne kutafuta suluhu ya kudumu. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika wafanyabiashara Tanzania Uganda kujadiliana fursa bomba la mafuta, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Nipashe ni Mwinyi asifu utendaji wateule wanawake, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Bunge lataka tozo katika daraja la Salenda, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Sabaya ashindwa tena kufika kortini, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika deni la taifa la paa kufikia trilioni 64.5, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe. Lakini pia Nipashe michezo limeandika Makame amwomba radhi Kapombe kwa rafu mbaya, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti Nipashe. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ninalo gazeti la Jamvi la Habari mikononi mwangu. Gazeti lako lenyewe limeandika Samia, ujenzi soko Kariakoo uanze mara moja, atoa bilioni 34 kujenga majengo mawili ya kisasa yenye uwezo wa kubeba wafanyabiashara zaidi ya 2500. Eneo la Jangwani kujengwa soko kubwa la machinga. Awashukuru viongozi wa machinga kwa ushirikiano zoezi la kuwapanga. Awataka kuachana na maneno ya watu wasiotakia mema. Habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika umbali mrefu kwenda shule sasa basi, kwa nini? Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4. Jamvi la Habari limeandika Tanzania haijajiondoa mahakama ya Afrika, Dr. Mpango. Habari katika ukurasa wa 4. Makamba teta na watendaji Total Energy, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari limeandika serikali yaja na marekebisho sheria ya watoto, habari katika ukurasa wa 5. NACTE yafuta matokeo mitihani ya nadharia programu ya utabibu, habari katika ukurasa wa 4. Kuikosa Manchester City, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Katika burudani, gazeti Jamvi la Habari limeandika jeshi la polisi lamkamata msanii Vitali Maembe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 15, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo, tukianza na gazeti la Mwanaspoti lenyewe husema kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika baada ya kikao ajibu Mkude limewaka, wasema ya moyoni sasa ni kazi kazi, Mkude tumeanza uamwibua Zahera. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Nabi naongeza pasi Yanga Sports Club, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Bangala ana jambo lake Yanga, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mpya Simba kuanza na Ruvu, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika EPL leo Ijumaa ni Southampton versus Aston Villa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mechi ni saa 5 kamili usiku. Na hivi ndivyo ambavyo umeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Mwanaspoti, ninalo gazeti la Champion Ijumaa ya leo. Exclusive, vigogo Simba wavamia nyumbani kwa Kibwana, wazungumza na mama yake, wamtaka saini mkataba mpya Simba Sports Club. Dada yake afunguka mazito, waahidi gari, nyumba ya kifahari. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika kali haijawahi kuandikwa, bondia anyweshwa supu ashindwa kuona, aoshwa kwa maji ya maiti aona, apanda ulingoni ashinda alegea miguu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili.
ajibu Kagere wapewa shilingi milioni 100. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mastaa Yanga wasifu mbinu za Nabi, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion pia limeandika burudani iendelee, hapa pana mechi kati ya Manchester United versus Manchester City saa 9:30 alasiri, West Ham versus Liverpool saa 1 kamili usiku Jumapili. Hizi ni mechi za ligi ya Uingereza. Lakini pia gazeti la Champion limeandika timu ya Mkazo FC yaanzishwa Kigoma. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi, lakini usisahau kutufuata Facebook, tunatumia jina la Toka Zamani TV, Instagram ni Toka Zamani underscore TV, Twitter pia ni Toka Zamani underscore TV.